KTN News.
Tusalie kwenye siasa. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alilazimishwa kusitisha mikutano miwili ya kisiasa katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado kutokana na hali ya usalama. Akihutubia kikao na wanahabari katika hoteli moja ya Kitengela, Kalonzo aliandamana na kiongozi wa Jubilee Jeremiah Kioni, naibu gavana wa Kajiado Martin Moshisho, Eugene Wamalwa na mwanasiasa Jimmy Wanjigi. Alisema kuwepo kwa maafisa wa polisi katika eneo hilo kunamaanisha kuwa maafisa hao walikuwa tayari kuvuruga mkutano huo wa hadhara na bila shaka kusababisha machafuko.
We still hold the view that the Ruto administration stands impeached by the Kenyan youth and the Kenyan people, because these youth are their parents. Therefore, the 25th of June, 2024 stands out as a very important milestone when the youth of this country, the Gen Zs, literally liberated their country.
We will not give up on fighting for justice for the families, and that's why this leadership is here, not just to pray, but to assure the families that we are going to pursue this matter, not just in our courts here, because we know there's been frustration of efforts to get justice for families here. We are also in the process of pursuing this matter internationally.
Left, right and center, yeye ni vipindi tu, na dawa yake ni kama vile vijana walisema 25th of June aende.
William Ruto is using the same police to kill and abduct, to bring back detention without trial. All those officers from the IG, from the heads of all those organizations and agencies, know that your day shall come.
Na mwanabiashara huyo Jimmy Wanjigi hata hajatuliza akili kwa muda wa